Wanakitaka vizuri, yani bora ulivyokufa. Yani wewe ninavyokuchukia, bora ulivyokufa. Na wewe umekufa leo na unazikwa leo leo. Kumbe Mwenyezi Mungu kanikubalia maombi yangu. Yule mganga kiboko hadi kamuua huyu mtoto. Huyu mtoto ana balaa. Yaani wewe unavyogombanisha hapa mtaani, unavyozusha maneno kila siku watu hatuelewani, yaani bora utangulie. Mimi nimekubali kupata dhambi kwa ajili yako wewe. Yaani bora utangulie. Hivi umekufa kweli wewe? Au mimi nakuona vibaya wewe? Asante Mungu. Yaani asante Mungu. Sasa kilio changu sasa hivi tutaishi vizuri kwa amani zote. Yaani hapo sasa mimi hapa. Hapa mimi kwangu burudani, yani naenda kufurahia sasa. Wewe umekufa leo na uzikwe leo leo. Mimi sasa hapa kwangu kicheko. Sasa mtarudi sasa kutulia sasa. Mtoto ulikuwa unanishughulisha wewe. Mganga, mimi ujaji wangu na tatizo. Tangia muda ule nilipokuja kuonana na wewe na tukafanya ile dawa. Nilivyotoka hapa, yule mtoto kwanza nimemkuta kalala njiani. Nikasema afadhali mganga wamejitahidi Zendaya kafa. Majibu ndo yanakuja ile dawa tuloifanya. Nikasema hata sikubali, ngoja niende kwao nikahakikishe. Nilipofika kwao sijakuta watu wala nini, namkuta yeye mwenyewe Zendaya kalala kwenye mkeka kajinyoosha kabisa. Sikuamini nilichokiona mganga. Nikasema acha niende nyumbani kwangu. Ile nafika nyumbani kwangu nimekuta kaka barazani ananiangalia. Nimekimbia mpaka nikaona mimi sina cha kufanya, wacha nirudi huku huku. Nimekuja mganga, naomba unisaidie. Mpaka saizi bado sijaelewa.
Sawa. Lakini Zendaya ameshakufa. Ila haya yanayokutokea labda ni mawenge yako au ni mawazo yako ya kichwani. Ila subiri nikupe dawa.
Haya mganga.
Utaenda kuchanganya kwenye maji kisha utapakaa usoni. Hayo mawenge unayoyaona na yanayokutokea yote hautayaona tena.
Haya mganga, kwa hiyo hii dawa nikitumia itanisaidia?
Itakusaidia.
Haya mganga, acha nikatumie, manake yule mtoto anazidi kunisumbua, mimi nishachoka.
Sawa, karibu tena.
Momo, mbona unatia aibu? Umetembea na shogangu Selina, ukaona haitoshi, uje kutembea na mama yangu. Hivi ni mwanaume aina gani wewe?
Fatuma, sikia nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanamke ambaye ninayempenda kama mama yako. Yaani kwanza nilichokosea ni kuanza kukutana na wewe. Ningemuona mapema Bimoza mama yako, ndo ningeanza naye kuwa naye.
Ndio mwanamke ambaye anayenivutia kwa sasa hivi. Labda nikwambie hivyo tu. Yaani sio kwamba labda nimekosea, nimetia aibu mtaani, hapana. Ila ndo mwanamke ambaye alikuwa kwenye moyo wangu kwa sasa hivi.
Kwa unajikuta doni au? Hivi unajikuta na hivyo vyela vyako yani vinakuwashawasha? Utuchafulie mji hapa. Hivi wewe mwanaume aina gani? Mbona umekosa ustaarabu? Sio nikwambie, kuanzia sasa nishakutoa kwenye moyo wangu. Sikupendi tena. Eti doni. Doni anaweza kuwa kama wewe? Eti nina hela. Hivi una hela wewe? Kuna watu wana hela. Wewe una hela, wewe una vijisenti.
Sina macho kwa kisogo siwezi ona oh, oh, oh. Umenitoboa tobo pale palipopona oh, umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china oh. Mwenzako bado naugulia naugulia oh. Sufuria la mkaa umeni
Mama, kimekukuta nini kwani? Mbona nimekuta umeanguka umepoteza fahamu? Nini kinakusumbua?
Mwanangu, hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani pale nilikuwa nanawa maji. Sasa nilipokuwa nanawa maji, ile naweka maji usoni naona kizunguzungu. Ndo nimeanguka. Hata sielewi. Ndo sasa hivi hapa nashtukia niko hapa na wewe.
Sawa mama. Lakini kama vipi? Uende hospitali.
Sawa mwanangu, lakini kwa vile nimeamka na akili yangu imerudi, nimezinduka. Wacha kwanza niangalie, labda mapresha tu haya.
Achana na yule alosinya, kila siku maugomvi mabara. I swear to God, moyo umeshapiga hodi kwake.
Selina, vipi kuhusu jibu langu? Muda unazidi kwenda, lakini mpaka sasa hivi naona bila bila, hakuna matokeo yoyote.
Makoba, mambo mazuri hayahitaji haraka. Kuwa mvumilivu kidogo. Mimi nitakupatia tu majibu. Kwani una wasiwasi na mimi?
Selina, kwani kitu gani kinasababisha mpaka unakuwa mgumu? Tatizo moyo wangu. Moyo wangu ndio unanipeleka puta. Unahitaji matokeo mazuri tena sahihi kutoka kwako, ndio utaweza kutulia.
Bado nafikiria Makoba. Ili jambo sio jepesi kama nilivyokuambia. Kwa nipe muda tena.
Kwa hiyo Selina, bado unamfikiria Fatuma, wakati nilikwambia Fatuma yupo katika moyo wangu na anamchukia sana kwa sababu alinikataa tena kwa dharau na jeuri kibao. Sasa kitu gani kinasababisha unakuwa na kipingamizi?
Basi sawa Makoba, mimi nimekubali.
Ni kweli.
Kweli.
Siamini macho yangu. Sawa.
Chaguo yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Nunu, vipi kazi niliyokupa? Umefikia wapi sasa hivi?
Zendaya akaniambia hivi ni kweli. Selina akasirika, Fatuma ni mchawi. Ila hajaniambia alomwambia ni nani.
Ah. Basi sawa.
Mganga, nimerudi tena. Ulivyonipa dawa vile nikaenda nyumbani, nimechanganya na maji kama ulivyoniambia. Nimenawa. Ile kunawa tu namuona Zendaya huyu hapa. Bado yule mtoto mimi ananifuatilia. Sasa hivi hata moyo wangu hautulii, kila saa namuona katika kichwa changu. Naona kabisa ananifuatilia. Mganga nisaidie. Kwa sababu pale nilivyomuona tu nimezimia. Nimepoteza fahamu. Nimekuja kushtuka najikuta niko na mwanangu Fatuma. Nikafikiria akanihadisia, nikasema hapana. Wacha nirudi kwako kuja kuomba msaada mganga. Yule mtoto mimi ananisumbua, ananitesa.
Sawa, ila kuna kitu utakuwa ulikosea. Ila hii kazi niachie, nitaifanya mimi mwenyewe.
Sawa mganga, lakini nakuomba tutakapoifanya uifanye kwa umakini ili mradi usije ukakosea tena. Mimi nateseka mganga.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Basi haya, asante. Wacha mimi niende kama ndo hivyo.
Fatuma, leo nimekuja hapa, naomba tumalize tofauti zetu. Najua nimekukosea sana rafiki yangu. Nitembea na mpenzi wako Momo. Najua uliumia sana kwa sababu mapenzi yanauma. Lakini naomba unisamehe kwa sababu tumeshamjua adui yetu ni Zendaya. Ndiye anayetuvuruga na ndio maana tunagombana, tunakosa amani. Kwa naomba nisamehe rafiki yangu. Tuishi kama zamani ili mambo mengine yaendelee.
Sawa shoga yangu, usijali. Nimekusamehe. Ila huyu mtoto karibu mahusiano yangu na yako pia. Inatakiwa tumkomeshe.
Ni kweli kuhusu huyu mtoto ni lazima tufanye jambo. Mimi nataka tumkomeshe.
Sawa.
Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu, utakufa. Na kuna watu wanakuja, ole wako uwasaidie.
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida.
Shida yenu nimeshaijua.
Lakini nyanyukeni, naombeni muondoke.
Lakini mganga,
Hakuna cha lakini. Nimeshasema nyanyukeni muondoke. Lakini nini? Nakalia umbea tu na uchawi tu. Waangalie kwanza. Watoto mmependeza, mmevaa mabaibui mazuri lakini hamna lolote. Mnanipakalia shadow. Nimesema ondokeni hapa. Haraka. Waone kwanza. Visura vya makao, vya visura vya ugadu, vya uchachu. Mnakuja kuniletea nzi hapa mimi saizi hata chai sijakunywa.
Shegu shegu nana mola shegu.